Ni Mei 20 ya mwaka 2017, mtazamaji wa MCL Magazetini, karibu katika kipindi chetu cha leo. Kama ada, tutachambua magazeti yetu matatu. Tunalo gazeti la Mwananchi, Thecitizen na gazeti la Mwanaspoti. Na kwa kuanza niko na mhariri wa habari za data Nuzulack Dausen, karibu studio.
Asante sana.
Nuzulack, tuambie wakati tunaianza weekend sasa Jumamosi, tuambie Mwananchi limekuja na kitu gani kwa ajili ya msomaji wake leo?
Kikubwa ambacho tulichonacho leo ni mkuu wa mkoa wa zamani wa Morogoro Stephen Mashishanga amezungumzia masuala ya mauaji yanayoendelea huko wilayani Rufiji. Kama unavyojua ndugu zetu wanapoteza maisha kule. Ukitaka kujua kwa undani nini kimo ndani ya habari hiyo, basi usikose kupata gazeti. Lakini pia kuna habari njema kidogo. Ni kwamba serikali imeondoa takriban kodi 100 hivi zilizokuwa zinawakabili. Kwa hiyo undani wa ni kodi zipi na ni nani atanufaika na kwenye masuala gani, basi yamo ndani ya gazeti. Lakini habari nyingine tulionayo, kuna mbunge amemkalia koni waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Charles Mwijage. Kwa hiyo unataka kujua amemkalia koni kwa masuala gani, basi ndani ya gazeti. Lakini kuna kitu hiki ambacho wengi ambao wamepitia shule za boarding kama wanakumbuka, kuna baadhi walikuwa wanalalamika kwamba bwana, maharage haya maharage yetu tuliokula leo yana mafuta ya taa na nini. Tumejaribu kutafuta undani wa hilo jambo na kama kweli mafuta ya taa huwa yanawekwa kwa makusudi ndani ya hivyo vyakula. Basi kutaka kujua nini kimesemwa au kimeelezwa ndani ya habari, basi usikose ndani ya gazeti la Mwananchi. Naam, na katika michezo tuna habari mbalimbali, lakini kubwa ni ligi kuu ipo ukingoni. Kama kawaida gazeti lako la Mwananchi linafahamika kwa kufanya uchambuzi wa kina wa habari za takwimu data. Tumefanya uchambuzi wa kina wa takwimu na tumejua ni wakina nani wamesaidia sana Yanga kupata magoli, na Msuva ana kiwango kikubwa sana cha magoli ambayo huenda akasaidia, na actually ndio tuliko kwamba itasaidia Yanga kupata ubingwa. Kwa kutaka kujua ni kiwango gani cha magoli na amefanyaje, basi usikose kusoma gazeti letu la Mwananchi. Lakini kama unavyofahamu ndugu msomaji wetu na mtazamaji wa MCL magazetini, ni kwamba timu ya vijana wetu wa Serengeti Boys iko Gabon. Wadau wanaipa sana chepuo kwamba itaingia nusu finali, lakini kwa namna gani na labda inatakiwa ifanye nini, basi undani wote uko ndani ya gazeti letu la Mwananchi.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, kama ulivyosikia data hizo zipo katika gazeti la Mwananchi upande wa sports siku ya leo. Na hivi sasa tuko na mwandishi wa gazeti la Thecitizen, Deogratias Kamagi. Deogratias, karibu studio.
Asante.
Hebu tuambie katika gazeti letu leo Thecitizen kuna nini ndani yake?
Yeah, kama ilivyo ada gazeti letu la Thecitizen limesheheni na leo Jumamosi tuna habari kemkem. Lakini habari kubwa ni itaangazia pamoja na uchambuzi yakinifu kuhusiana na mkutano wa wakuu wa nchi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki wanaokutana leo jijini Dar es Salaam chini ya mwenyekiti wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Nini ambacho watakijadili? Nini ambacho ni matarajio ya watu kwenye mkutano huo? Jipatie nakala yako ya gazeti la Thecitizen mapema leo. Lakini habari ya pili inatoka bungeni mjini Dodoma, ambapo siku ya jana bajeti ya Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi ilisomwa bungeni na Mheshimiwa Waziri, na kuna neema kubwa sana kwa wakulima, wafugaji na wavuvi kwamba kuna tozo nyingi sana zimeondolewa. Sasa kujua ni tozo gani ambazo zimetolewa, neema ipi kubwa sana kwa wakulima na wafugaji ipo, jipatie nakala yako mapema siku ya leo. Na kwenye upande wa habari za michezo, gazeti lako la Thecitizen leo limesheheni la habari kemkem, lakini leo limekuja kitofauti kidogo. Tutaangazia mbio za magari zinatoka Dar es Salaam kwenda Bagamoyo. Kupata undani wa habari hii, wakina nani wanahusika, mshindi atakuwa ni nani na zawadi zake zitakuwaje, jipatie nakala yako siku ya leo mapema.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, tulikuwa katika uchambuzi wa gazeti la Thecitizen Lakini kwa sasa tunaangazia yaliyomo katika gazeti la Mwanaspoti. Kwa sasa tuko na mmoja kati ya wahariri wa gazeti la Mwanaspoti, Badru Kimwaga. Badru, tunaomba tuambie msomaji leo atapata nini katika nakala ya Mwanaspoti?
Naam, kama kawaida gazeti letu kwa siku ya leo ya Jumamosi lina habari kemkem. Kubwa kabisa, ukumbuke leo ni ufunguaji wa ligi kuu Tanzania bara msimu 2016 2017. Stori yetu kubwa inasema abebwi mtu. Nani abebwi? Msomaji akipata gazeti ataelewa maana neno hilo, kwa sababu kuna uchambuzi wa kina kuhusu kuelekea timu zinazoshuka daraja na zile ambazo zinawania nafasi za juu. Vile vile kuna story kuhusu kusogezwa mbele au kuvurugwa kwa ratiba ya fainali ya kombe ya FA ambayo inafanyika mjini Dodoma wiki ijayo. Vile vile kuna story nyingine inahusu kocha wa timu ya Yanga George Lwandamina kwamba sasa hivi kapelekwa bichi. Kivipi kapelekwa bichi? Kufanya nini? Msomaji akipata gazeti ataelewa maana yake, na pia kuna story ya chungu tele kwa habari za upande wa Tanzania pamoja na burudani kwa ujumla. Vile vile tunamalizia makala ya Haji Mwinyi Mngwali. Kwa msomaji wetu atapata hitimisho yake. Amezungumzia pia kuhusu zile tuhuma alizokuwa anatuhumiwa kuhusu dawa za kulevya, kaeleza kwa ufasaha mwenyewe ndani. Kwenye upande wa habari za kimataifa leo, habari kubwa kabisa inazungumzia uwaniwaji wa kiatu cha dhahabu katika ligi kuu ya Uingereza. Juzi Harry Kane alifanya kitu ambacho hakuna mtu aliyekuwa ametarajia. Alipiga magoli 4 wakati anasaidia Tottenham Hotspur kushinda goli 6-1 dhidi ya mabingwa watetezi ambao sasa hivi walishaporwa taji lao na Chelsea. Mbali na hivyo, pia kuna taarifa nyingine inahusiana na jinsi Chelsea kwa kufanikiwa kupata ubingwa wa England na mkwanja ambao amevuta, na uchambuzi wa kina kuhusu habari za soka la kimataifa limejaa tele katika gazeti letu kwa siku ya leo.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, na huo ndio mwisho wa uchambuzi wetu leo. Ili kupata mambo mengi zaidi yaliyopo katika nakala zako hizi, tafadhali tembelea meza mbalimbali uweze kupata nakala ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Pia vile vile tembelea katika tovuti za magazeti haya uweze kupata taarifa mbalimbali zinazotokea siku ya leo. Na kutakia siku njema.